Najua unaona una matatizo mengi, lakini jioni ya leo mtazamaji, ninakualika jaribu, piga hiyo simu nawe utaweza kupokea ukombozi wako.
Kwa namna gani madhabahu ya giza inaweza kuwa inajitukuza ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa Dynamic Grace TV na yule yoyote ambaye unanitazama kupitia mtandao, kupitia njia ya internet, yani inamaanisha my online family or our Dynamic Grace TV online family. Ni wasalimu tena wakati huu, natumai mahali popote ulipo unaendelea vizuri na ubuheri wa afya. Na hata kama labda haujihisi vizuri, labda uko na matatizo ya kiafya, labda uko na matatizo ya depression, kuna kitu inakupea headache, usiwe na shaka kwa sababu ni saa ya ukombozi, na nimekuja hapa kwenye screen yako au kwenye televisheni yako pendwa ya Dynamic Grace TV kama nabii kwa maisha yako, ili nikaweze kutoa suluhisho kwa kile kitu ambacho kinakusumbua. Na natumai mtazamaji wangu, wakati nitamaliza kukuletea mafunzo ya wakati huu, natumai ya kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ni wa uponyaji, Jehova Rafa, ataweza kukuponya kama wewe ni mgonjwa, ataweza kukuponya na utaweza kupokea uponyaji wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Na hata kama wewe uko na changamoto ile yoyote ambayo imekupa depression, imekupa stress, unashangaa mbona haya yananitendekea mimi, usiwe na shaka kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijaza Roho wake Mtakatifu wakati huu, masaa haya, ili nije nikanene ukombozi kwa maisha yako na ile changamoto ambayo unaipitia, ile changamoto ambayo inakufanya haupati usingizi kabisa, inakufanya umekosa raha ya maisha kabisa. Nataka nikuhakikishie mtoto wa Mungu ambaye unanitazama ya kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wa madhabahu ya Dynamic Christian Family Church, anaenda kukukomboa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kama unanitazama kupitia njia ya televisheni, yani kama unanitazama kwenye runinga yako pendwa ya Dynamic Grace TV, ningependa ualike marafiki kwa kuwapigia simu, uambie ya kwamba nabii wa Mungu, the prophetess of God is live. Wakaweze kutune in at Dynamic Grace TV, wakaweze kutazama na kusikiliza neno la Mungu ambalo Roho Mtakatifu amenijaza ili nikuletee siku hii ya leo, na natumai pia hao wataweza kukombolewa, na pia utakuwa umefanya evangelism na Mwenyezi Mungu ataweza kukuinua katika viwango vingine na ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Na kama pia unanitazama kupitia njia ya online, that is Facebook, YouTube and TikTok, ningependa kukusihi ya kwamba unaweza share hii live broadcast, unaweza share kwa WhatsApp groups, unaweza share kwa Facebook groups, unaweza watumia marafiki uwapendao link ili wakaweze kutazama mafunzo ya siku hii ya leo, na Mwenyezi Mungu akaweze kuwakomboa kupitia neno ambalo amenitia na kunijaza siku hii ya leo ili nikaweze kukufunza wewe mtoto wa Mungu. Sasa kama unanitazama kupitia njia ya online, tafadhali make sure una share hii live broadcast ili injili ya Roho Mtakatifu, injili ya Yesu Kristo ikaweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi, ili wakati Yesu atarudi kuvika watu taji, hata wewe atakuvisha taji, kwa sababu umefanya evangelism kwa kushare injili yake ikawafikie watu wengi. Na kabla nianze mafunzo ya siku ya leo, mafunzo ambayo Roho Mtakatifu amenijaza nikuletee siku hii ya leo, Na natumai kupitia haya mafunzo maisha yako hayatabaki kuwa vile tena. Kabla nikuletee mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu amenijaza kupitia Roho wake Mtakatifu siku ya leo, kwanza ningependa tuanze na maombi, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba maombi ndiyo kila kitu, na maombi yanaweza fungua malango ambayo haukuwa umetarajia. Hayo malango yanaweza yakafunguka. Kwa kupitia maombi, mlango wa gereza uliweza kufunguka na Paulo na Sila wakaweza kutoka. So kabla nikuletee mafundisho ya siku hii ya leo, ningependa kwanza niombe ili uwepo wa Roho Mtakatifu ukaandamane nasi hadi tutakapofika tamati ya haya masaa ya ukombozi. Na najua kupitia haya masaa ya ukombozi Mwenyezi Mungu hakika ataweza kukukomboa kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipo mtazamaji wangu, nataka uamini tukaweze kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu ishie, Jehova Shama, Jehova El Gibor, Jehova Jire, Jehova Elohimu, Jehova Rafa, majina yote mazuri ni yako, o Mtakatifu wa watakatifu. Masaa haya tunakuja mbele zako, o Mwenyezi Mungu, ukaweze kunijaza na Roho wako Mtakatifu na ukazidi kunijaza na Roho wako Mtakatifu, ili kile ambacho naenda kunena na watoto wako kikawe kinatoka kwako na kikawe inspired na Roho wako Mtakatifu. Baba, najua hii ni saa ya ukombozi, na najua hii saa ya ukombozi, neno la ukombozi ambalo Roho wako Mtakatifu ametia ndani mwangu ili nikaweze kunena na watoto wako, hakika wanaenda kupokea ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Naombea yule ambaye alikuwa ame give up kwa sababu mambo hayamwendei vizuri. Baba, naomba ya kwamba ukaweze kuinua imani yake ili akaweze tu kunipa sikio lake na akaweze kusikia neno kutoka kwako, kwa sababu sijakuja kunena maneno yangu, bali nimekuja kunena yatokayo kwako, ambayo wewe Mwenyezi Mungu umenituma ili nije ninenee watoto wako wa Dynamic Grace TV na wakaweze kukombolewa kupitia hili neno kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Baba ukaweze tu kunitumia kama chombo, lakini maneno yote wewe utie ndani mwangu, o Mfalme wa wafalme. Baba, yule ambaye anaenda kunisikiza wakati huu, naomba Baba maisha yake yasiweze kubaki vile tena, ukaweze kumuinua kutoka kiwango kimoja hadi kiwango cha juu zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Karibu sana mtazamaji wangu, kama unanitazama kupitia njia ya online, karibu sana. Na nimesema kama unanitazama kupitia njia ya online pale Facebook au pale YouTube, tafadhali make sure umeshare huu ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, umeweza kushare to as many groups as you can. Na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa mwana Dynamic Grace TV ambaye unanitazama kupitia runinga yako pendwa ya Dynamic Grace TV, nikwambie tu kwamba usibanduke pale, baki tu pale pale pale, unipe tu muda wako mchache nikaweze kusemezana na wewe ni nini Roho Mtakatifu anazungumza juu ya maisha yako. Kumbuka mimi ni nabii, na wakati nakuja kwenye screen zako au kwenye televisheni kunena na wewe, nitakuwa nimetumwa na Mwenyezi Mungu au nitakuwa nimepata ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu ili nije nikaweze kuyafungua maisha yako na nikaweze kunena ukombozi juu ya maisha yako. Karibu sana kwenye Saa ya Ukombozi. Jioni ya leo au wakati huu Wakati huu, siku hii ya leo, kuna kitu ambacho nimetaka kunena na wewe mtoto wa Mungu ambaye unanitazama. Nimekuwa nazungumzia mambo na uchawi kwa sababu uchawi au wachawi na waganga wameweza kuharibu sana maisha ya watu wengi. Wameweza kuharibu sana ndoa mingi. Wameweza kuharibu sana masomo ya watoto wengi. Wameweza kuharibu sana future za familia mingi. Na jioni ya leo nimekuja kunena jambo moja ambalo hili jambo litakusaidia wewe mtazamaji wangu. Na kabla niendelee, kama ungependa kunena nami wakati huu nikiwa hapa kwenye studio, unaweza nipigia simu kwa nambari ya simu iliyo pale kwenye televisheni yako. Nambari ya simu iko pale kwenye skrini yako, unaweza nipigia simu na nitaweza kupokea simu yako nikiwa hapa kwenye studio, na nitaweza kunena ukombozi na kunena unabii juu ya maisha yako, na hakika utaweza kubadilika kwa jina la Yesu Kristo. Au kile ambacho kinakusumbua kitaweza kukuondokea katika jina la Yesu Kristo. Au utaweza kupata suluhisho ya kile ambacho kimekuwa kinakupea headache au kimekuwa kinakukosesha usingizi. Hakika nitaweza kukupa suluhisho kama nabii wa Mungu, na utaweza kusaidika kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nimeweza kukufunza mambo mengi sana na kukufunulia siri mingi sana kuhusu wachawi na uchawi wao, waganga na uganga wao, washirikina na mambo yao ya sarakasi za kichawi. Sasa jioni ya leo nataka tuangalie 6 signs your house or family is under witchcraft attack. Utajuaje kwamba nyumba yako au boma lako au familia yenu iko under influence ya uchawi ama iko under attack ya watu wachawi? Ndiposa jioni ya leo au siku hii ya leo, ndiposa siku hii ya leo Roho Mtakatifu amenijaza ili nije nikuongeleshe na nikupe dalili 6 ambazo ukiona hizi dalili utajua ya kwamba nyumba yako, boma lako au familia yenu au familia yako iko under witchcraft attack. Ni dalili zipi ambazo ukiziona utajua ya kwamba boma lako liko under witchcraft attack? Na nitaenda kwa haraka sana, na kama kuna dalili nitataja na uone hiyo dalili huwa inafanyika kwako, kwa boma lako, kwa ndoa yako, kwa familia yenu mara kwa mara, ningependa unitumie ujumbe kwa nambari ya simu iliyo kwenye televisheni yako, au unipigie simu, nami nitaweza kushika simu yako na nitaweza kukuombea kama nabii wa Mungu, na nitaweza kutoa suluhisho kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kwa boma lako, na utaweza kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa sign number one. Sign number one. How will you know that your house or your family is under witchcraft attack? Sign number one. Sign number one. Number one sign is frequent mysterious activities. Frequent mysterious activities. Nikisema frequent mysterious activities, namaanisha this is whereby things vanishes in your home. Things vanishes in your home. Inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni kiatu, inaweza kuwa ni socks, chochote kile ambacho unapossess. Unapata ya kwamba kitu kina vanish tu. Yaani nikisema kuvanish, vitu vinapotea kwa njia ambayo haieleweki. Vitu vinapotea kwa boma lako, vitu vinapotea kwa familia yenu, vitu vinapotea kwa nyumba yako kwa njia ambayo haieleweki.
Wewe unajua tu vizuri nilieka mahali fulani kiatu, lakini wakati unaenda kuangalia pale kwa shoe rack ama pale ambapo ulikieka kile kiatu, kile kiatu hakipatikani kabisa. Unajaribu kutafuta kila mahali lakini hakipatikani. Unajua tu vizuri kwamba ulieka mahali fulani pesa, lakini wakati unataka kuzitumia zile pesa, unaenda kuzitafuta zile pesa mahali ambapo ulizieka, zimepotea, hazipatikani kabisa. Hiyo ni sign ya kwamba your home is under witchcraft attack. Hiyo inaonyesha ya kwamba your home or your family is under witchcraft attack. Nikisema your home or your family is under witchcraft attack, mtazamaji wangu mpendwa wa Dynamic Grace TV, namaanisha hivi, hii inamaanisha ya kwamba mtu mchawi, mtu mshirikina, mtu mganga amefanya concoction zake za kiroho, concoction zake za ulimwengu wa kiroho wa giza, ameweza kuzivuta zile pesa zako, ameenda kuziroga, ameenda kuzifanyia uganga, ameenda kuzifanyia uchawi. Na kwa mara nyingine unapata ya kwamba wakati hizo pesa zinapotea, zina vanish kwa njia ambayo haieleweki, mahali ambapo ulikuwa umezieka, wakati unatafuta uzipate, then unakaa for some time, alafu unazipata mahali pengine kwa nyumba, mahali ambapo hata hapahitaji kutafuta. Sasa we mwenyewe unaanza kujiuliza maswali, pesa nilizieka mahali kwingine, mbona zimepatikana hapa? Unasema, una assume, unasema tu anyway, labda ni mimi nilikuwa nimesahau, nilizieka hapa, sikuzieka kule. Lakini kumbuka ulikuwa umezitafuta na upate. Wacha nikwambie, hiyo ni hatari sana, kwa sababu watu wachawi na watu waganga washafanya concoction zao za kiroho, wakishamalizana na hizo fedha wanapata kuzirudisha kwa njia ya kiroho, wanazitia pale. Ukishachukua hizo pesa uzitumie, unapata ya kwamba unaanza kukaukiwa. Ndio maana wengi wenu mnasema, nilikuwa nikishika pesa, lakini wakati huu mimi kupata pesa imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ama wengine mnasema, mimi nikishika pesa sijui hizo pesa zinaendaje. Sio eti sipati pesa, napata pesa lakini hazinisaidii. Ni kwa sababu ulieka pesa ukaenda kutafuta ukapata zimepotea kwa njia ambayo haieleweki, na for some time ukakuja ukazipata pesa zenyewe mahali kwa nyumba. Na wewe kwa sababu si mtu wa rohoni, hauelewi mambo ya kiroho, wewe ukaona ni vitu vya kawaida, ukasema oh, asante Mungu, nimeweza kuzipata tena pesa zangu. Ukazichukua ukaenda kuzitumia. Wakati ulizitumia, na kumbuka hizo ni pesa ambazo zimefanyiwa concoctions za uchawi na watu wachawi, waganga na washirikina na mawakala wote wa shetani. Ndio maana wakati ulizichukua ukatumia, ulianza kukaukiwa. Ulianza kukaukiwa kabisa. Wewe kushika pesa ikawa ni tatizo kubwa, au ukishika pesa hazikusaidii chochote kabisa. Yaani pesa hujui zinaenda wapi. Sio eti upati pesa, unapata, lakini haujui zinaenda wapi. Hazikusaidii kabisa kabisa kabisa. Frequent mysterious activities. Nimesema ya kwamba sign ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba your home is under witchcraft attack ni frequent mysterious activities, na nimeweza kukuelezea frequent mysterious activities inamaanisha nini, na nimesema hii ni hali ambayo vitu vinatoweka tu, vitu vinatoweka tu, au kwa lugha inayoeleweka, vitu vinapotea tu kwa nyumba yako, vitu vinapotea tu kwa njia ambayo haieleweki. Na nimepeana mfano nikasema, labda uliweka mahali fulani pesa, wakati unataka kutumia hizo pesa unaenda kuzitafuta hauzipati. Nimesema kitu kingine, watu wengine mmepoteza viatu, unapata umepoteza sandal moja, unashangaa sandal zilikuwa zote, niliziacha hapa mlangoni nikienda kulala, mbona sioni sandal moja?
Wewe una assume, unaona ni mambo ya kawaida, hujui ya kwamba wachawi wamevuta, waganga wamevuta hiyo sandal yako au hicho kiatu chako, wameenda kufanyia concoction zao za kiroho za giza, wameenda yani in short kukufanyia uchawi. Wewe una assume, unasema anyway ni vitu vya kawaida tu, labda mtu aliiba. Nani anaweza iba kiatu kimoja? Hakuna mtu anaweza iba kiatu kimoja. Ukiona kama ushaipoteza slippers moja, sandal moja, ushaipoteza kiatu moja, nipigie simu, kwa sababu hicho kiatu kilichukuliwa na wachawi na waganga, wakaenda kufanyiwa uchawi wao. Na ndio maana nataka ukumbuke vizuri, wakati hiyo slippers yako ilipotea, ndio wakati miguu ilianza kukuuma. Wakati tu hiyo kiatu ilipotea, wewe ulianza kuwa na complications, mara miguu inavimba, mara vitu vinakudungadunga ndani ya miguu, mara huwezi tembea for a long distance, yani ukaanza kuwa tuna complications za miguu kabisa kabisa. Lakini we mwenyewe uliona ni mambo ya kawaida. Si mambo ya kawaida. Ndiposa wakati huu, masaa haya ya ukombozi, siku hii ya leo, nimekuja mtoto wa Mungu nikufunze haya maneno ili ukaweze kupiga simu, ukaweze kutafuta msaada wa kiroho kwa kupiga simu, kwa kutuma ujumbe kwa ile nambari iliyo pale, nami nitaweza kusoma ujumbe wako na nami nitaweza kukupigia simu mwenyewe na nitaweza kukupa maelekezo ya kiroho jinsi tutaweza kuvunja hizo nguvu za uchawi, nawe ukapate kuwa huru tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na nimesema pia ukinipigia simu nikiwa hapa kwenye studio, mimi nitashika simu yako au nitaweza kupokea simu yako na nitaweza kukupa maelekezo ya kinabii na nitaweza kukuombea na maisha yako yatapata kuwa sawa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kabla niende kwa pointi ya pili, naona watu wanapiga sana simu, wacha nikapokee simu hii. Okay, pole sana, imeweza kukatika, lakini nitaweza kumpigia mimi mwenyewe au nisipompigia nabii wa Mungu Bishop MK Muchika ataweza kumpigia na ataweza kumwombea kwa jina la Yesu Kristo. Yaani vitu vinapotea tu in a mysterious way, vitu vinapotea tu in a mysterious way, lakini we unaona ni ya kawaida. Si ya kawaida. Wengine mmepoteza nguo za ndani. We ulienda kwa bafu kuoga, haswa kule mashinani. Unajua kule mashinani mostly unapata kwamba bathrooms au bafu, bathrooms za kuogea mostly ziko nje, haziko ndani ya nyumba kama hapa town. So unapata ya kwamba wakati ulienda ushago, kutembea ushago na ukaenda kuoga kwa bafu ya nje, hello, na ukaenda kuoga kwa bafu ya nje, uliweza kuoga na ukasema wacha nianike nguo yangu ya ndani hapa kwa bafu au hapa nje ili ikaweze kukauka vizuri, au kile kisuguo chako chenye ulitumia kuogea ukasema wacha nikianike ili kikaweze kukauka. Wakati ulienda sasa kukianua au wakati uliona sasa labda ni kimekauka, wacha niende nikakitoe nje. Wakati ulienda kukitafuta ukitoe, haukuweza kukipata. Wakati ulienda kutafuta ile nguo yako ya ndani yenye ulianika, haukuweza kuipata tena, na wewe ukaassume ukaona ni mambo ya kawaida. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie ya kwamba maisha ni kiroho. Maisha ambayo tunaishi, maisha ni kiroho. Life is spiritual. Wewe uliweza kuassume ni mambo ya kawaida, lakini ile nguo ya ndani waliweza kukuharibu kupitia ile nguo ya ndani. Ndio maana unapata wadada wengi mnakuwa na shida za bleeding, bleeding non-stop. Wewe tangu mwezi ianze mpaka mwezi ishe, from tarehe 1 to tarehe 30, wewe umekuwa tu ukibleed.
Na haukuwahi kuwa na hiyo shida. Ukienda hospitali wanakuambia hawaoni shida yoyote, wanakuambia wewe uko sawa. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wewe kumbuka hiyo nguo yako ya ndani yenye ulienda ushago ukaoga kwa bafu ya nje, ukaianika ile nguo yako nje, au kile kisuguo chako cha kuogea ukakianika nje ili kikaweze kukauka, na wakati ulienda kukitafuta ukianue ulipata kimepotea. Hapo ndio wachawi walikuharibia. Na nataka ukaweze kupiga simu au ukaweze kutuma ujumbe, kwa sababu hakuna lisilowezekana mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi najua Mungu wetu ni Mungu mkuu zaidi ya hao wachawi na hao waganga, na uchawi wao na uganga wao Mungu wetu atawaangamiza. Sasa wewe unaumia kwa sababu ya hao wachawi. Walichukua nguo yako ya ndani, walichukua kisuguo chako cha kuogea, wakaenda kukuharibu. Nataka upige simu, unitumie ujumbe. Nami kama nabii wa Mungu au Bishop MK Muchika kama nabii wa Mungu, tutaweza kukuombea na tutaweza kuvuta ile uchawi na tutaweza kuiteketeza kwa njia ya kiroho na tutaweza kukuombea ukombozi, nawe utaweza kuwa sawa tena. Hiyo bleeding ambayo ulikuwa umekusukumia ita stop kwa jina la Yesu Kristo. Wengine waliwaharibu, sasa kupata ujauzito ikawa ni changamoto. Wakati walipata hiyo nguo yako ya ndani yenye ulikuwa umeanika ikapotea, wakaenda wakakuharibu na hiyo nguo ya ndani. Sasa wewe kupata ujauzito imekuwa ni changamoto. Labda haupati ujauzito kabisa, umetamani mtoto lakini haupati kabisa ujauzito. Umetamani, yani umetumia njia zote lakini wapi? Kama ni dawa za hospitali umekunywa lakini bado hupati ujauzito. Kama ni kukunywa hata dawa za mitishamba umekunywa lakini bado hupati ujauzito. Nataka nikwambie ya kwamba suluhisho liko hapa, na suluhisho liko na mimi kama nabii kwa maisha yako. Suluhisho liko na Bishop MK Muchika kama nabii kwa maisha yako. Wewe chukua tu a step of faith kwa kupiga simu, kwa kutuma ujumbe, nasi tutaweza kukuombea na utaweza kupata ujauzito, utaweza kufurahia the fruit of your womb kwa jina la Yesu Kristo. Wengine mliharibiwa kwa hiyo njia, sasa hata ukipata ujauzito unamwagika. Unakuwa tu na frequent miscarriages, frequent miscarriages, frequent miscarriages. Nataka unipigie simu, nataka unitumie ujumbe, nataka tuwarudishie au tu reverse mambo ambayo walikufanyia, uchawi ambao walikufanyia, concoctions za ulimwengu wa giza ambao wazo walikufanyia, tukaweze kuwareversia ili wewe ukaweze kuwa huru na ukaweze kupokea ujauzito tena. Hizo miscarriages tukaweze kuzistop kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka mtazamaji wangu, kama ndio umetune in Dynamic Grace TV wakati huu, mimi naitwa Prophetess Sharon Muchika wa Dynamic Christian Family Church, nikiwa chini ya mafuta ya Nabii Mkuu Bishop MK Muchika, na siku hii ya leo Roho Mtakatifu amenipaka mafuta ili nije nikufunze mambo ya kiroho, na siku hii ya leo niko nafunza about the 6 signs that your house or family is under witchcraft attack. Na sign ya kwanza nimesema frequent mysterious activities, vitu vina vanish au vinapotea kwa njia isiyoeleweka. Sign ya pili au dalili ya pili, sign number 2. Sign number 2 yamekuwa na flash, pole sana. Kama uko na credit piga simu, acha kuflash. Lakini usiwe na shaka, nitaweza kukupigia nikitoka hapa. Lakini kama ungependa kuongea na mimi live live nikiwa hapa kwenye studio, wewe top up airtime ukaweze kunipigia na nitaweza kureceive hiyo simu na nitaweza kukuombea ukombozi siku hii ya leo nikiwa hapa kwenye studio zetu za Dynamic Grace TV Kwenye madhabahu ya Mungu ya Dynamic Christian Family Church, nawe utaweza kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Dalili ya pili au sign number 2 ya kuonyesha ya kwamba your house or your family is under witchcraft attack ni kwamba repeated patterns of constant setbacks. Repeated pattern. Hello?
Hello, sasa
Poa sana, naongea na nani?
naongea na Rashid Masibo
Kutoka wapi?
wa Kangemi.
Yes, Masibo from Kangemi. Ungependa siku hii ya leo Mwenyezi Mungu akutendee nini kupitia haya madhabahu?
Nilikuwa natafuta kazi na imekuwa ngumu kupata, so naomba tu nifunguliwe kazi.
Je, ni mara yako ya kwanza kupiga hapa Dynamic Grace TV?
Yeah.
Okay, Masibo, usikuwe na shaka, nikitoka hapa ninaenda kukupigia simu na ninaenda kukufanyia maombi maalum na utaweza kupokea kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, nashukuru.
Ubarikiwe sana, nasalimia watu wa Kangemi, waambie waendelee kutazama Dynamic Grace TV.
Asante.
Okay, huyo amekuwa anaitwa Masibo from Kangemi. Watu wa Kangemi tunawapenda sana, na Masibo nitaweza kukuombea hitaji lako la kazi. Mwenyezi Mungu amelisikia na utaweza kupokea kazi kwa jina la Yesu Kristo. Saini ya pili ya kuonyesha ya kwamba your house is under a witchcraft attack or your family is under witchcraft attack ni repeated pattern of constant setbacks. Namaanisha nini nikisema repeated pattern of constant setback? Hii kwa mfano, getting a job after a short time losing the job. Yaani hii inamaanisha unapata kazi kwa muda mchache unapoteza kazi yenyewe. Unapata ingine kwa muda mchache unapoteza kazi yenyewe. So imekuwa ni pattern, wewe kupata kazi kuipoteza, kupata kazi kuipoteza. Repeated pattern of constant setback. Yaani unapata kazi unafurahi, unaona maisha yako yanaenda kubadilika, lakini all of a sudden unasimamishwa kazi yenyewe. Hiyo ni setback, unarudishwa nyuma. Ni vitu kama getting a job after a short period of time you lose the same job. Unapata pesa lakini haujui zinaisha aje. Hiyo ni kitu kingine najaribu ku explain my number 2 point, repeated pattern of constant setbacks. Nimesema examples of repeated pattern of constant setbacks ni na, for example, getting a job, you lose the job. You get another job, you lose the same job. You get another job, you lose the job. Yani imekuwa ni a habit, wewe kupata kazi kupoteza, kupata kazi kupoteza. Na amini usiamini, mtazamaji wangu, ukiwa unapata kazi muda mchache umefutwa, unapata ingine muda mchache umefutwa, hakuna maendeleo yoyote ambayo utafanya, ama hakuna yani kitu cha muhimu ambacho utafanya, kwa sababu yani ndio unajaribu kusettle kwa ile kazi then unasimamishwa, ndio unajaribu ku catch up kwa hiyo kazi unasimamishwa. Kitu kingine, kuna wale ambao mnapata pesa lakini hamjui zinaishaje. Hiyo pia ni an example of a repeated pattern of constant setbacks. Unapata kazi, unapata pesa I mean, lakini hujui zinaishaje. Yaani wewe si ati upati pesa, unapata, lakini wakikwambia hebu explain salary yenye ulipata mwezi wa kwanza ulifanyia nini, hauwezi explain kabisa kabisa. Yaani haujui hizo pesa ziliendaje, haujui, na hakuna kitu cha msingi ambacho uliweza kufanyia. Yaani pesa zinaponyoka tu kwa mikono yako, zinaingia zikiponyoka, zinaingia zikiponyoka. Hakuna vitu vya maana ambavyo unafanyia hizo pesa. That is another example of repeated pattern of constant setbacks. Kitu kingine ni divorces, divorces, divorces. Unajua divorce inarudisha mtu nyuma. Unapata ya kwamba wewe wakati ulipatana na mume wako au na mke wako mliweza kupendana zaidi na mkaanzia chini, mkaanzia chini, hamukuwa na chochote, mkaanzia from scratch, mkaanzia from scratch kufanya maendeleo, kufanya maendeleo. Wakati sasa pesa zimeanza kuingia kwa hiyo ndoa, au wakati sasa pesa at least biashara imeanza kunawiri, at least ndoa, yani at least mnaweza pata pesa, at least mnaweza jisimamia kimaisha, at least maisha inaweza kuwa mzuri. Na sasa unapata ya kwamba divorce inatokelezea. Unapata ya kwamba mzee anakwambia hakutaki, anakwambia wewe haumfai, anakwambia you are not the right person for him. Unapata ya kwamba mke anakukataa, anakwambia you are not my type. Na unapata ya kwamba ile yenye mlikuwa mumeanzia pamoja from scratch, mkijenga mkijenga, na unapata ya kwamba unakuwa divorced, mzee anakukataa, anaoa mke mwingine, we unaachwa pale. Yani unaacha pale, unakuwa na depression, unakuwa na stress kwa sababu huyu mtu mlianzia, yani ukikumbuka penye mlianzia, machozi yanakutoka. Shida si mzee au shida si yule mpango wa kando ambaye mzee ameenda kutafuta kaoa. Shida ni kwamba hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba there is witchcraft activities or your home is under witchcraft attack. Hiyo inaonyesha ya kwamba kuna witchcraft activities ambazo umesukumiwa kwa ndoa yako, ilete divorce, isiwasambaratishe, ndio wewe ubaki kwa maisha ya kuhangaika, mahangaiko na maisha ya kuteseka. Another example of repeated patterns of constant setbacks ni when it is time to marry, there is no marriage coming. Kuna watu au kuna mtu ananitazama siku hii ya leo, masaa haya, unapata ya kwamba yani ako willing kuoa, lakini wa kuoa ndio hapatikani. Unatamani sana ukaoe, lakini haupati mtu wa kuoa. Wanawake wanakukataa kabisa. Hata wengine uko na pesa, lakini unakataliwa. Wewe ni mwanadada, unaona kabisa umefika umri wa kuoleka, unatamani kabisa upate ndoa, lakini hakuna mtu wa kukuoa. Wale ambao unapata, unaona ya kwamba watakuoa, wanakutumia tu, wanakuacha pale. Ukiguzia story na kukuoa au story na marriage, wanakukemea kwa vikali kabisa. Hiyo dada yangu, ndugu yangu, inaonyesha ya kwamba your family is under witchcraft attack. Hiyo inaonyesha ya kwamba watu wachawi, watu washirikina, watu waganga wamewaendea kinyume katika ulimwengu wa kiroho wa giza, wamewafanyia concoctions mbaya za kiroho za ulimwengu wa giza, wameharibu familia yenu, wamekuharibu wewe, hauwezi pata ndoa, wameharibu ndugu yako, hawezi pata ndoa. Na kitu kama hiyo tu inastahili umtafute mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu ambaye anaweza kukusaidia, ambaye anaelewa mambo ya kiroho, anaweza kukusaidia ili akaweze kudeal na hizo nguvu za giza, akaweze kuziondoa katika boma lenu, akaweze kuziondoa katika familia yenu, ili nyinyi mkapate ndoa, ili wewe binafsi ukapate kuoleka, ili wewe binafsi ukapate kuoa. Wachawi ni watu waongo sana. Kumbuka, mtu mchawi, mtu mganga ni mtoto wa Ibilisi, na tunajua ya kwamba shetani ni muongo na yeye ndiye baba ya waongo. Shetani ni skima, anaweza tumia schemes zile mbaya sana ili kuharibu maisha yako, ili kuharibu future yako. Lakini Bishop MK Muchika yuko hapa kama nabii wa Mungu pamoja nami Prophet Sharon Muchika.
Tuko hapa tumetiwa na kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu ili tukaweze kushughulikia mambo kama hayo. Mtoto wa Mungu ambaye unanitazama, iwe unanitazama kupitia njia ya online, iwe unanitazama kupitia Dynamic Grace TV, haya mambo ambayo nimezungumzia, isikuwe unasumbuliwa na haya mambo na wewe mwenyewe unachukulia haya mambo kwa ya kawaida. Tafadhali tafuta msaada wa kiroho kutoka kwetu ili sisi tukaweze kukusaidia kama manabii wa Mungu, kwa sababu Mungu ametuweka katika hivi vyeo vya kinabii ili tukaweze kukusaidia mtu kama wewe ambaye unapitia zile changamoto. Na kumbuka, mimi hukwambia mara kwa mara ya kwamba kile ambacho kimefanywa kiroho kinakuwa tu solved kwa njia ya kiroho. Uchawi unafanywa kwa njia ya kiroho. Ili kusolve au kuangamiza nguvu za uchawi, tunaziangamiza kupitia njia ya kiroho. Hauwezi ukaangamiza uchawi na uganga kwa njia ya physical. Hauwezi kabisa. Hata unaweza kufa, wanaweza kukuua kwa sababu wachawi wanazo nguvu, watakuua. Wachawi kwa sababu wanatumia njia za kiroho kufanya hiyo uchawi, unahitaji tu nabii kama Bishop MK Muchika ili kuweza kudeal na hizo nguvu za giza za kiuchawi za giza, atumie njia za kiroho kwa sababu yeye ni nabii kuangamiza zile nguvu, na wewe ukapate kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Number 3, tuko tunaangalia signs. Niko na kufunza signs. Your house or family is under witchcraft attack. Number 3 is constant division. Constant division. Constant division. Nikisema division ni kutengana, utengano ndio division. It is a scheme of the devil to constantly put divisions in families. Wewe uko pale kwa familia yenu hamuelewani kabisa. Mkijaribu kukaa chini kama siblings, yani kama watoto wa hiyo familia kuelewana, hakuna maelewano kabisa. Hakuna unity kabisa kwa familia yenu. Yani you are just divided. Na kumbuka, a family that is divided, hiyo familia haitaifanya mikakati au maendeleo yoyote. Mikakati au maendeleo kwa familia inafanywa tu kukiwa na unity kwa familia. Lakini nyinyi, yani kuna division kubwa sana. Hampatani kabisa. Mkipatana ni malumbano, ni kugombana, ni kupigana. Yani hakuna siku mshaikuwa na unity kwa hiyo familia. Constant division. Nimesema ya kwamba it is a scheme of the devil to constantly put divisions in families. Hii ni njia ya shetani ambayo anatumia ili kutenganisha familia. Na nimekwambia ya kwamba familia ambayo iko na utengano, hiyo familia haiwezi nawiri. Ndoa ambayo mke na mume hawasikizani, shetani amesukuma pale utengano, hiyo ndoa huwa inawiri. Hiyo ndoa huwa haikui na maendeleo yoyote. Kwa maendeleo kuwa katika familia au kwenye ndoa, lazima kukuwe na unity, lazima kukuwe na amani kwa hiyo ndoa. Ukiona wewe mtazamaji ambaye unanitazama, ukiona kwamba kwa ndoa yako hakuna siku wewe na mke wako mnapatana, kila wakati ni malumbano, hata mkijaribu mseme sasa wacha tu solve, hampatangi solution kabisa. Mkijaribu kusolve, mtaenda physically hata mpigane, hamna unity kabisa. Hiyo inaonyesha ya kwamba ndoa yenu au boma lenu au nyumba yenu iko under witchcraft attack. Ni muovu shetani, mtu mchawi, mtu mganga amesukuma hiyo division ndani ya hiyo ndoa ili hiyo ndoa isiye kuwa na mafanikio yoyote. Kama unanitazama wewe baba, kama unanitazama wewe mama, na unaona ya kwamba hiki ambacho nazungumzia, ndoa yako inakuwa na misukosuko kila wakati, hakuna kupatana, ningekusihi piga simu Tuma ujumbe kwa hiyo nambari ya simu iliyo pale kwenye televisheni yako, nami kama nabii wa Mungu nitaweza kukuombea na nitaweza kudeal na hiyo witchcraft attack ambayo umesukumiwa. Nitaweza kuiondoa na kuireverse, kuiondoa na kuibomoa kwa familia yako, na familia yako au ndoa yako itakuwa sawa tena. Nyinyi kama ni ndugu, nyinyi kama ni dada, nyinyi kama ni siblings, hamsikizani kabisa, hampatani kabisa. Yaani nyinyi ni ndugu lakini hata mpigiani simu kwa sababu hamuelewani. Kila wakati ni malumbano. Nyumbani hata mkienda hampatani kabisa. Piga simu ili nikaweze kuomba kuondoa hiyo spirit ya witchcraft ambayo imesukumwa kuleta utengano kwa familia yenu, ili mkapate utengano na familia yenu ikaweze kusucceed tena kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tu kukusomea maandiko kwa sababu mimi hupenda kila mara kwa mara nikikufunza nikakupe evidence ya maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi husema ya kwamba Biblia ndiyo manyo yetu hapa duniani. Biblia ndiyo inatuongoza, Biblia ndiyo mwelekezi wetu hapa duniani. Nakumbuka nilikwambia ya kwamba mimi siongei maneno yangu. Chochote ninachokuja hapa kwenye runinga kukufunza, huwa nakufunza kile ambacho Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu amenitia ndani ili nije nikufunze mtazamaji wangu mpendwa. Nitakusomea maandiko katika Job, Ayubu 5:12. Ayubu 5:12. Kama uko na Biblia pale ambapo ulipo, tafadhali chukua Biblia yako ukaweze kusoma Ayubu 5:12. Ayubu 5:12 inasema ya kwamba maandiko matakatifu yanasema ya kwamba, niruhusu nikasome kwa lugha ya Kiingereza. Inasema ya kwamba he thwarts the schemes of the crafty so that their hands find no success. He thwarts the schemes of the crafty so that their hands find no success. Hapa crafty, Biblia wakati inazungumzia crafty inamzungumzia shetani. Shetani is the devil, the devil is a crafty person. So hapa Biblia inamzungumzia, ikisema crafty inamzungumzia shetani. Na nimesema shetani ako na schemes ambazo anatumia kuwadanganya watoto wa Mungu. Lakini Ayubu inaniambia kwamba he thwarts, who thwarts? God the Almighty Father. He thwarts the schemes of the crafty so that their hands find no success. Ndio maana nakwambia ya kwamba piga simu, tuma ujumbe ili nabii wa Mungu Bishop MK Muchika au mimi Prophetess Sharon Muchika kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ametupa tukaweze kukusaidia kudeal na the crafty person who is the devil, ili kudestroy all his schemes ambazo ametumia kuangamiza maisha yako, kwa sababu Yehova ananiashua katika Ayubu 5:12 kwamba anaangamiza, yeye ana uwezo wa kuangamiza kila scheme za the crafty ambaye ni Ibilisi, anaziangamiza zote na haezi mwalau shetani asucceed kwa hizo schemes zake. A number 4 sign that shows that your house or family is under witchcraft attack ni financial drain. Financial drain. Financial drain. Nikisema financial drain, hii yani kukaukiwa na finances. Finances ni fedha, kukaukiwa na pesa. Yani kuna mtu unanitazama, umekaukiwa kabisa, uko na financial drain, umekaukiwa kabisa mambo yako ya kifedha. Kupata pesa imekuwa ni changamoto, au kama unapata haujui zinaendaje, hazikusaidii chochote. Financial drain. Ukiona uko na financial drain, inaonyesha ya kwamba the devil or your house is under the attack of the devil. Inaonyesha ya kwamba the devil has attacked your finances. Inaonyesha ya kwamba your house or your family is under witchcraft attack. Lakini usiwe na shaka, niko hapa Kama nabii wa Mungu haya masaa siku hii ya leo, ili kuweza kukusaidia wewe mtoto wa Mungu ambaye unanitazama. Kile ambacho unastahili kufanya is to take a step of faith. How are you going to take a step of faith? Take a step of faith by dialing the number on your screen, unipigie simu au unitumie ujumbe, nami nitaweza kukuombea kama nabii wa Mungu, na hakika maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Financial drain. You realize you are doing everything right. You realize you are doing everything right. You are taking up another job. You are investing in the right places, but you are not seeing results. Yaani una realize ya kwamba wewe hata unafanya kazi overtime. Wewe hata ukiitiwa kazi gani unaenda. Unafanya kazi overtime. Una invest penye umesikia nikiinvest hapa italeta mavuno, lakini hauoni results, hauoni mavuno kabisa. Kumbuka nilikwambia ya kwamba shetani au ibilisi, mtu mchawi, mtu mganga, mawakala wote wa shetani, shetani mwenyewe baba yao, yeye hashtuki na bidii yako, yeye anashtuka tu na results zako. So shetani huwa ana attack matokeo, ana attack the results. Matokeo ndio results kwa lugha ya Kiingereza. Shetani ana attack the results, ha attack bidii. Ndio maana we mtoto wa Mungu ambaye unanitazama, uko na bidii sana, uko na bidii sana. Kwa kampuni wakisema ya kwamba watu waende overtime, wewe unajinyima usingizi, unaenda overtime, lakini hiyo bidii yako haitoi matokeo yoyote. Hauoni kabisa matokeo ya hiyo bidii yako. Hiyo inaonyesha ya kwamba dhahiri shairi ya kwamba shetani au mtu mchawi ameattack boma lako, ameattack career yako, ameattack familia yako. Ukiona ya kwamba uko na bidii, hata huchagui kazi, hubagui kazi kabisa. Kuna mtu ananitazama, wewe hujaibagua kazi. Ukisikia hata kama ni mjengo, unasema wacha niende, so long as niinuliwe, so long as niinuke, so long as niendelee, lakini hauoni maendeleo yenyewe. Uko na bidii sana, unafanya kazi kama, yani unafanya kazi kama punda, lakini unakula kama mchwa. Yaani bidii yako haina results kabisa. Nimekwambia ya kwamba shetani hadeal na bidii. Yeye atakuacha uhangaike, uwe na bidii kabisa, lakini atakunyima matokeo. Mtoto wa Mungu, mimi sitaki hiyo bidii yako ikwe in vain. Nataka hiyo bidii yako kama nabii wa Mungu, nataka hiyo bidii yako iwe na matokeo. Hiyo bidii yako iwe na results. Ukienda overtime, hiyo overtime ilete results. Ujiendeleze, ufanye maendeleo, ujiinue. Nataka tu nipigie simu ili mimi nikaweze kudeal na the witchcraft activities ambazo zimesukumwa ili kuangamiza matokeo yako, ili kuangamiza results zako. Nataka kukuombea, nataka kukuombea ukombozi, mtoto wa Mungu. Wewe nipigie simu, wewe nitumie ujumbe, nami nikuombee kama nabii wa Mungu. Kumbuka nilisema ya kwamba nabii ni kutoa unabii na kutoa suluhisho. Nataka kutoa suluhisho kwa maisha yako kwa kung'oa kila ngome za ibilisi, kwa kung'oa kila nguvu za uchawi katika maisha yako, na ukapate kuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, niko na kufunza the reality about the spirituality, na niko na kufunza utajuaje your home or your family is under witchcraft attack. Signs that indicate that your home or your family is under witchcraft attack. Na nikueleze dalili namba 5, sign namba 5 ya kuonyesha ya kwamba your family or your house is under witchcraft attack ni kwamba actual physical participation. Actual physical participation. Najua hii watu wengi hamtapenda, lakini niruhusu nikufunze Reality, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanafanyika na haya ni mambo ambayo yamesababisha wewe unakaa maisha ya kutaabika ambayo unakaa, yamesababisha wewe unahangaika kupata kazi jinsi unahangaika. Niruhusu nikufunze nawe unipigie simu nikaweze kukuombea ukombozi ili ukaweze kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Actual physical participation. Namaanisha nini nikisema actual physical participation? Some families initiated their kids to black magic. Hii ni wakati ambapo some families, familia zingine, sio eti mtu mchawi, lakini familia yenyewe ilijiinitiate kwa black magic. Nikisema black magic ni uchawi. Familia yenyewe ilijiinitiate kwa uchawi. Unapata ya kwamba kwa familia mama aliambiwa ya kwamba funga mtoto sijui kamba kwa kiuno ili ukamprotect huyu mtoto na macho mabaya. Na unapata ya kwamba wewe maisha ambayo unapitia sasa umekuwa mtu mzima, maisha ambayo unapitia mahangaiko ni kwa sababu ya ile kamba ambayo ulifungwa kiunoni wakati ulikuwa mtoto mchanga. Unapata ya kwamba mama aliambiwa sijui eka nini kwa mkono, sijui eka nini mtoto kwa shingo, sijui fanyia nini mtoto, sijui chanja, sijui fanya nini, na hizo vitu ndio zinawakula. Lakini usikuwe na shaka, piga simu, tuma ujumbe ili tukaweze kuangamiza hizo black magic, tukaweze kuangamiza hizo nguvu za uchawi, hizo nguvu za giza, ili mkaweze kukombolewa kama familia kwa jina la Yesu Kristo. Unapata ya kwamba wewe ulichanjwa kwa kutokujua, kwa sababu mzazi wako alisema mkichanjwa ndio mkuwe protected. Familia yenu yenyewe ikakuwa initiated kwa black magic kwa kutokujua. Wewe mkaita mtu akakuja akawachanja, mganga akakuja akawachanja. Nikisema kuchanjwa ni kukatwa katwa ngozi, mkakatwa katwa. Hata wewe ulikuwa mdogo, wewe ulikuwa unafahamu hayo mambo, lakini wewe kwa sababu ulikuwa mdogo ufahamu, uliweza kukatwa katwa, ukachanjwa, ukawekwa madawa. Saa hii unaishi uko na udhaifu kwa mwili. Kwa sababu gani? Hizo black magic, hizo uchawi zenye ulichanjwa ukawekwa ndani ya mwili wako ndio zinakusababishia hayo madhaifu. Kuna watoto au kuna watu saa hii wanaanguka kifafa, wako na epilepsy. Hiyo epilepsy si kitu wamepangiwa, ni kwa sababu walichanjwa. From kuchanjwa wakaanza kuanguka kifafa, wakaanza kuwa epileptic kwa sababu hiyo madawa, hiyo black magic ambayo waliekewa ndio inawasababishia hiyo. Kama unajua haya mambo nazungumzia yanahusu familia yenu, tafadhali piga simu, tuma ujumbe ili nabii wa Mungu Bishop MK Muchika pamoja nami tukaweze kuombea familia yenu, tukaweze kuikomboa, tukaweze kuangamiza hizo nguvu za black magic, hizo nguvu za uchawi, ili mkaweze kuwa sawa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na unapata ya kwamba hata marriage problems zenye mko nayo mko nazo, I mean, kwa familia yenu ni kwa sababu ya hiyo kuchanjwa au hiyo kujiinitiate na hizo mambo za kiuchawi au hizo black magic zenye mlijiinitiate nazo in the form of kujiprotect. Zikaharibu ndoa kwa familia yenu. Watu hawaoleki, kupata ndoa imekuwa changamoto, kupata watoto imekuwa ni shida, kuoa imekuwa ni shida, vita kila wakati kwa familia. Tafadhali tafuta msaada wa kiroho. Familia yenu inahitaji msaada wa kiroho, inahitaji msaada wa kiroho. Pole sana, pole sana. Sign number 6, nikimalizia dalili ya sita. Sign number 6 that indicates that your house or your home is under witchcraft attack. Dalili ya sita ni kwamba sense of unusual presence. Sense of unusual presence. Hii ni inawafanyikia watu wengi na hii ni kitu inawasumbua watu wengi, na ndio maana Roho Mtakatifu amenijaza nije niizungumzie ili ukaweze kukombolewa wewe ambaye unanitazama masaa haya siku hii ya leo. Sense of unusual presence. Nikisema sense of unusual presence namaanisha unapata ya kwamba feeling you are not alone in the house.
Feeling you are not alone while in the house. Una feel ya kwamba hauyuko peke yako, ila hali in the real sense uko peke yako kwa hiyo nyumba, uko peke yako pale, lakini you feel you are not alone. Una feel there is another person, there is a second or a second party or a third party there, lakini in real sense uko peke yako, lakini you have just a strong feeling you are not alone, you are not alone. Hiyo inaonyesha ya kwamba your home, your house, your family is under witchcraft attack. Pia unapata ya kwamba you feel somebody has just passed. Yaani umelala, kuna watu mkilala, wakati umelala wewe una feel ya kwamba kuna kitu imepita, una feel ya kwamba kuna mtu amepita, lakini wakati unaamuka hauoni mtu ambaye amepita, mpaka unaenda kwa room ya watoto au kwa room next ya mtu ambaye yuko kwa hiyo nyumba, unamuuliza, "Je, umepita hapa?" Anasema, "Hapana, sijapita hapo." Yani you feel mtu amepita, lakini in real sense hakuna mtu amepita. Hiyo inaonyesha ni dalili ya kwamba there is a witchcraft attack in your house. Your house is under witchcraft attack. Your home is under witchcraft attack. Kitu kingine ya kwamba you hear strange sounds or voices. You hear strange sounds or voices, but you don't see the people. Kuna watu mkikaa hivi unasikia umeitwa mpaka unaitika, lakini huoni mtu ambaye amekuita. Wewe unashindanga tu kuituka, abe, ye, yeah, naam, lakini unaulizwa nani amekuita? Hakuna mtu ambaye amekuita. You always hear strange voices, strange sounds, lakini hakuna ambaye amekuita. Ama hizo strange sounds and voices, ukijaribu kuangalia huoni aliyeongea. Hiyo inaonyesha ya kwamba your house, your home is under a witchcraft attack. You hear things falling on the roof. Kuna watu mkilala unasikianga vitu zinatembea kwa mabati, unasikia vitu vinagonga kwa mabati, unasikia vitu vinagonga kabisa kwa mabati, na ukiamka utoke nje uende kuangalia ni nini kimegonga kwa mabati, unapata ya kwamba hakuna kitu. Unamulika torch, unamulika, hauoni kabisa mtu yoyote, hauoni kitu chochote. Lakini wakati unarudi kulala, unasikia vitu vinagonga kabisa kwa mabati, unasikia ni kama mawe au ni kama vitu vinatembea kwa mabati, lakini wakati unatoka nje hauvioni. Hiyo ni dalili ya kwamba your home, your house is under witchcraft attack, is under witchcraft attack. You hear footsteps but you don't see the person. Kuna watu wakati mumekaa unasikia footsteps. Nikisema footsteps ni mikanyago ya miguu. Unasikia ni kama watu wanakanyanga miguu, footsteps. You hear the sounds of footsteps, lakini wakati unaangalia hauoni mtu yoyote au hauoni kitu chochote ambacho kinatembea. Hiyo ni dalili ya kwamba your home or your house is under witchcraft attack, is under witchcraft attacks. Wengine ukikaa hivi uko peke yako kwa nyumba, kwa chumba, unasikia milango inafunguka inajifunga yenyewe, inafunguka inajifunga yenyewe. Hakuna mtu ambaye amefungua, hakuna mtu ambaye amefunga, lakini unasikia yenyewe inajifungua. Na sio ati ni upepo, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ni upepo, lakini hapa sizungumzii upepo. Hakuna upepo wowote ndani ya nyumba, lakini unasikia mlango ulikuwa umeufunga, lakini unajifungua, unajifunga, unajifungua, unajifungua, dirisha linajifungua, linajifunga. Hiyo inaonyesha ya kwamba your house is under witchcraft attack and you need a spiritual help or a spiritual assistance with immediate effect. Mtazamaji wangu mpendwa, iwe unanitazama kupitia online au unanitazama kupitia Dynamic Grace TV, haya mambo ambayo nimekufunza siku hii ya leo, sikufunzi mambo yangu na kufunza kile ambacho Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu alinitia siku ya leo nije nikufunze. Na haya mambo ambayo nimezungumzia, hizi dalili ambazo nimezungumzia siku ya leo, kama unajua ya kwamba kuna dalili moja nimezungumzia au hizi dalili mbili nimezungumzia au hata zote nimezungumzia, zinaguza wewe, zinaguza ndoa yako, zinaguza boma lako, zinaguza familia yenu, tafadhali unahitaji msaada wa kiroho. Na kupata msaada wa kiroho, Piga hiyo nambari ya simu, tuma ujumbe ili ukaweze kupokea msaada wa kiroho, kwa sababu nilikwambia ya kwamba mambo ambayo yamefanywa kiroho, uchawi unafanywa kwa njia ya kiroho, uganga unafanywa kwa njia ya kiroho, concussion zote ambazo umefanyiwa kwa njia ya kiroho zinahitaji tu mtu wa rohoni kama Nabii Bishop MK Muchika au kama Prophetess Sharon Muchika kuweza kukusaidia wewe ili ukaweze kuwa sawa. Unahitaji tu nabii kama Bishop MK Muchika au Prophetess Sharon Muchika kuweza kudeal na hizo nguvu za giza, kuziangamiza, kung'oa zile nguvu za uchawi ili wewe ukapate kuwa sawa, boma lako likawe sawa, ndoa yako ikawe sawa, watu wakaanze kuoa na kuoleka kwenu, kwa sababu ndoa imekuwa ni changamoto kubwa kwenu, familia yenu ikaweze kupata unity tena kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, siku hii ya leo, masaa haya nimefikia kikomo, lakini kabla nikufanyie maombi ya mwisho, mtazamaji wangu mpendwa, ningependa kukwambia ya kwamba haya mambo ambayo nazungumzia ni mambo ambayo yanatendekea watu wengi, na hata we shida ambayo unapitia ni kwa sababu ya haya mambo ya uchawi ambayo nimekufunza, ni kwa sababu ya hizi dalili ambazo nimekufunza. Usione ya kwamba wewe kukosa kazi ambayo unakosa ni ya kawaida. Usione ya kwamba wewe kutooleka, umeshindwa kabisa kupata ndoa, uone ni kitu cha kawaida. Usione ya kwamba wewe kuoleka from ndoa to ndoa, kuoleka huku unatoka, unaoleka unatoka, uone kwamba ni kitu ya kawaida. Usione ya kwamba wewe kuoa wanawake wakienda ni kitu ya kawaida. Usione ya kwamba wewe kupata kazi ukifutwa ni kitu ya kawaida. Hayo ni mambo wachawi wamekufanyia, concoction zao za kiuchawi, wamekusukumia uchawi. Nataka upige simu, utume ujumbe ili nabii wa Mungu Bishop MK Muchika pamoja na mimi Prophetess Sharon Muchika tukaweze kukuhudumia. Na nataka nikwambie ya kwamba ukitaka kujua haya mambo ambayo nimekufunza siku hii ya leo yanafanyika sana sana, kwa sababu watu wengi wamekuja hapa kanisani Dynamic Christian Family Church wakiwa na changamoto kama hizi, na wenyewe walikuwa wanaona ni mambo ya kawaida, lakini wakati walikuwa na encounter na nabii wa Mungu Bishop MK Muchika, ndiposa waliweza kujua ni nguvu za uchawi au ni witchcraft attack ndio inafanya kazi kwa maisha yao, wamesukumiwa nguvu za kiuchawi ziwasumbue. Kuna shuhuda ambazo utaekewa, utaweza kuona. Kuna ndugu mmoja nakumbuka, alikuja akakutana na nabii wa Mungu. Yeye mwenyewe alikuwa anaona mambo yake ni ya kawaida, lakini ndugu huyu alikuwa amepitia changamoto, kupata kazi yeye ilikuwa ni shida. Sio kwamba ati hakuwa amesoma. Huyu ndugu alikuwa amesoma, ako na certificate, amepita mtihani wa form 4, lakini kupata kazi ilikuwa ni changamoto. Ndugu akafikia hali mpaka ya kwanza kutembea katika mapipa kama chokora, na yeye si chokora, akiokota vyakula akila. Yaani wakati alipatana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akaona hii ni witchcraft activity, akaweza kuing'oa. Ndiposa huyo ndugu aliweza kukombolewa, akapata kazi na akaja kushuhudia. Utaekewa huu ushuhuda wake, utaweza kuuona nikimalizia. Kuna mama mmoja pia alikuja. Imagine huyu mama, watoto ambao yeye mwenyewe aliwazaa, akawabeba tumboni miezi 9, walikuwa wamemkataa. Mtoto, imagine umembeba tumboni miezi 9, ni wewe ulimzaa, ni wewe ulistruggle kufulia watu manguo ukifanya vibarua kumsomesha. Lakini wakati amekuwa mkubwa, amefungua salon yake, anapata pesa zake na anasema wewe si mamangu, wewe ni mweusi, mimi ni mweupe, wewe huwezi kuwa mama yangu. Lakini wakati mama yule alikuja akakutana na nabii wa Mungu, na nabii wa Mungu akamweleza hizi ni nguvu za kiuchawi, akazing'oa na akamwombea ukombozi. Mama aliweza kuwa na unity kwa familia yake, watoto wakaweza kumpenda tena, akawa na unity kwa familia yake, kwa sababu kulikuwa kumekuwa na division kwa familia yake. Ndio maana nimekuambia ya kwamba sign nyingine ni kwamba divisions. Wachawi wana cause divisions, constant divisions. Sasa huyu mama alikuwa amesukumiwa kitu kinaitwa Constant divisions. Lakini nashukuru Mungu kwa nabii wa Mungu Bishop MK Muchika. Mama huyu alipokutana na yeye aliweza kuombewa ukombozi, akaweza kung'olewa hizo nguvu za uchawi na nabii wa Mungu akaweza kuziangamiza, na huyu mama familia yake ikawa united tena. Shuhuda ni mingi, mtoto wa Mungu. Shuhuda ni mingi, na najua wewe kama ni mwana Dynamic Grace TV huwa unaona hizo shuhuda. Nifikie pale kikomo, na ningependa tu kukusihi endelea kupiga simu kama unajua hizi dalili nimezungumzia zinakusumbua, zinasumbua watoto wenu, zinasumbua ndoa yako, zinasumbua familia yenu. Waendelea kupiga simu ili ukaweze kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Na ni kuombee tu kabla nifunge, kwa sababu chochote tunachofungua hapa chini duniani, jinsi kitabu cha Mathayo kinasema, juu mbinguni kinafunguliwa, na chochote tunafunga hapa duniani juu mbinguni kinafungwa. Nataka nifanye maombi ya kufunga kila ngome za ibilisi, kufunga kila nguvu za uchawi ambazo ulikuwa umesukumiwa, ili wewe ukaweze kufunguliwa na mbingu itakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Baba Jehova Mungu wa Nabii Bishop MK Muchika, nimefikia tamati ya mafunzo ambayo Roho Mtakatifu amekuwa ananielekeza kupitia kwa uongozi wake, nikaweze kunena na watoto wako wa Dynamic Grace TV. Baba, naomba ya kwamba kila mmoja ambaye ananitazama ukaweze kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ako chini kiimani, inua imani yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakuja kinyume na nguvu za kiuchawi katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anaumia kwa sababu ya mtu mchawi, Baba, nang'oa huo uchawi na uangamiza katika jina la Yesu Kristo. Narejeshea huyo mchawi ambaye alikuwa amemchawi asipate mtoto, narejeshea huyo mchawi na uchawi wake na urejesha kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua tumbo la mama huyu, nafungua tumbo la binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa amefungwa na wachawi na waganga na mawakala wa shetani ili asiaioa, Baba namfungua, na najua juu mbinguni mbingu zinamfungua, ataoa kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa amefungwa asiaioleka, namfungua, na najua juu mbinguni mbingu zinamfungua, ataoleka kwa jina la Yesu Kristo. Baba yule ambaye alikuwa amefungwa kwa hali ya umaskini, namfungua, namfungua katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba ya kwamba kwa sababu wewe fedha na dhahabu ni zako, naomba ukaweze kumuinua, mupe fedha katika jina la Yesu Kristo. Muondolee roho ya umaskini katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ni mgonjwa, amefungwa na wachawi, amewekwa kwa kile kitanda, Baba namfungua, muponye, namwombea ukombozi, muponye katika jina la Yesu Kristo. Na ng'oa kila ngome za ibilisi na kuziteketeza na kuziangamiza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Na ng'oa kila uchawi kwa maisha ya mtazamaji wangu na kuteketeza huo uchawi na kuangamiza huo uchawi, na namset free mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Mungu wa Bishop MK Muchika akakupe amani, akakupe kazi, akakupe kibali na akakuonekanie kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, hadi siku nyingine.